Vijana katika kaunti ya Mombasa wametakiwa kujisajili katika kozi za kiufundi ili kukabiliana na changamoto za uhaba wa ajira. Wakiongea katika uwekezaji huko Magogoni, Kisauni, kaunti ya Mombasa, washikadau wametaka vijana kukumbatia miradi iliyoanzishwa na serikali ya kaunti kutoa mafunzo hasa katika ujenzi wa nyumba.
Swali la kwanza mimi nakumbuka na siku zote, lakini wajua si mambo ya maneno.
Because we want to discuss with you on how we can be able to partner. He's been an industry leader in the tourism industry. Now he's a retired.
Remember, this affordable housing is available to any Kenyan, whether you are employed or whether you are earning a salary. So it is able to accommodate all Kenyans to be able to acquire this property. So.
Tutachukua vijana ambao ni wakazi wa Kisauni, tutawapeleka NITA kuwafundisha zile skills ambazo wao watazitumia kusaidia kujenga hapa na pia kujisaidia wenyewe kujiendeleza. That is number one. Number two, tumepartner na county government ya Mombasa kwa ile Elimu Fund ambao sisi pia nitakuwa ni partners na wao so that watoto wao tuweze kuwasaidia na pia tuweze kuwaleta hapa ili wapate experience.
Mfano chukulie Majengo, Majengo ilikuwa vipi? Majengo ilikuwa sasa na Kisauni. Leo Majengo iko vipi? Majengo sasa kila pahali kuna towers tu. Unaona maisha yenyewe yanabadilika. Wale watu ambao kwamba wanaoishi pale, nidhamu zao, heshima zao ya pale pahali tofauti kabisa. Unajua surrounding ikiwa pia nao haiko conducive kwa nidhamu ya sampuli fulani, mtapata tabu nyote. Lakini surrounding ikibadilika, nidhamu zabadilika.
Makundi mbalimbali ya walemavu katika kaunti ya Bomet.